Ni watu hawezi sukumwa na nguvu, anasukuma the wrong people. Kama mambo yake imeharibika jana kuliko vile ilikuwa. This the Luo community is a very honorable community that has played a very important role in the liberation of this country. They are people who are very educated. They are people who are very intelligent. You cannot force them to vote for you. And you also cannot stop people from talking to them. The Luo nation wants to listen to everybody. They want to listen to Ruto and his allies. They want to listen to Sifuna. So stopping Sifuna and Babu to go and talk to the Luo people in Homa Bay is an insult to the community. Na watu wameumia sana pale. Karibu watu tano wamekufa. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari nane imechomwa. Watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na police was part of that attack. Ndio ilikuwa na saidia goons kuumiza watu. Na mimi nataka niambie our brothers ya Wajaluo, msitumike na Kasongo kuumizana. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya hapa Kikuyuni. Watu wetu wamechanuka, wamekataa. Wakikuyu wamesema hawatapiga Wakikuyu tena. Jana Moses Kuria amejaribu kupatia vijana pesa watupike Gatundu, wakachukua pesa wakazima simu wakaenda nyumbani. Tumefika pale Thika, huyu Alice Ng'ang'a ametafuta Wakikuyu ati watupige, wamechukua pesa, wamezima simu, wametoroka. I am so happy because mwaka mbili Ruto alikuwa anatumia Kimani Ichung'wah na Moses Kuria kupiganisha jamii, kupatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Hao Wakikuyu nimewaongelesha, tumeongea, tumekubaliana as a community, hatutakubali tena kupiga mwenzako na ndugu yako. Pale Nairobi, huyu governor Sakaja alikuwa amejaza wahuni kupiga watu, wakati agency akalete goons wakaumiza watu Nairobi. Siku tumevamiwa Mwiki PCA, Sakaja ametuma watu na ile MCA ya Umoja One anaitwa Loro Ronaldo anapiga watu pale, ile MCA wa pale Mathare wanapiga watu pale, lakini at least I'm happy jamii yetu ya Wakikuyu imeerevuka, imesema hakuna Mkikuyu atapiga mwingine. Pale Ol Kalou walipelekwa wapige watu wakagoma, na pesa wamechukua, ikabidi Kasongo atume polisi wapige watu because there is no Kikuyu who is willing to fight another Kikuyu. And I'm so proud today. Katika safari yangu ya uongozi, ile jambo moja nimefaulu na nitajivunia maisha yangu, at least as a community tumekubaliana, hakuna Mkikuyu atapatiwa pesa apige Mkikuyu mwenzake. I am very happy na nimefurahi sana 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 sana. Sasa hao wenzetu wa Jaluo, please, kwa nini mnapatiwa pesa wewe Onyango upige Okech? Kwa nini? Wale wameumia pale ni Wajaluo, wenye kuwaumiza ni Wajaluo. Kasongo anacheka. Hapo mbeleni alikuwa anachekelea sisi jioni, akiona Wakikuyu wakiumizana, akikunywa ile maziwa ya kwao inaitwa mrusiki, anacheka mpaka jino anaonekana ile ya mwisho, akifurahi ati Wakikuyu wanaumizana. Sasa kwa Wakikuyu amekwama, ameingia kwa Wajaluo. Wajaluo wanapatia iko PS anaitwa Raymond Omollo. He's a chief goon katika nchi yetu. Na huyu Wanga, governor ya Homa Bay, wamepatiwa pesa na Kasongo na Gudia. Tafuteni Wajaluo waumize Wajaluo wenzao. Our brothers from the Luo nation, please, we plead with you. How do you allow Ruto to give money to community members to hurt members of the same community? Na akifika kwa watu yake wa Kalenjin, hawezi pea vijana pesa wakapiga mtu, anawapeleka jeshi wafundishwe, waandikwe, wakapigana na adu wengine, anapeleka polisi. This man is very clever. The young men from his community, all of them, he has taken to the military